Meter. Bwana Emily, nafikiri Madam Emily yuko karibu na sisi hapa. Bila kumsahau infrastructure wetu akiwa na mainjinia wake hapa, mambo ya barabara, Honorable Dan Manyala. Bila kumsahau mwekezaji wetu katika mambo ya blue economy, naye si mwingine isipokuwa ni Honorable Kibibi. Bila kuwasahau maofisa wetu wengine wa county, ikiwa jukwaa limejaa hapa, twawatambua uwepo wenu na ushangilizi na juhudi hizi tutazipongeza kwake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Bila kuwasahau pia kuwataja ma MCA wote walioko hapa wakiongoza naye spika wetu, bingwa wetu Honorable Harub Khatri. Kwa haya machache nitakomea hapa, na wanajomvu mumewakilisha kisawasawa na baraza letu la mawaziri pamoja na ofisi yake Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Kwa haya machache, asanteni.
Asante sana, makofi kwa waziri tafadhali. Na tunaendelea na program, Your Excellency. Kwa sasa ningependa kumuita mbunge katika County Assembly ambaye anawakilisha eneo hili, Mheshimiwa Jackton Madialo. Karibu sana uweze kutukaribisha katika eneo hili na kumkaribisha mheshimiwa ambaye ni chair wa committee, Bi Amria.
Wana Mikindani hoye! Wana Mikindani hoye! Ningependelea kuchukua fursa hii kukaribisha gavana wetu wa Mombasa County, Gavana Nassir. Ningependa pia kumtambua spika wangu, boss wangu Harub Khatri. Ningependa pia kutambua wawakilishi wa national government, na pia ningependa kumtambua mbunge wangu Papa Fulangenge Badi Twalib Badi. National Government Administration. Ningependa pia kutambua MCAs ambapo wamefika hapa, watatambulishwa na boss wetu, CECs, chief officers na wale wote sub-county administration ambako hapa na wananchi wote, hamjambo. Ningependa kwa dhati kumshukuru governor pamoja na national government kwa kuona bora ya kwamba hafla hii ya kitaifa ikapata kusherehekewa siku hii ya leo hapa Mikindani Ward, Jomvu constituency. Wapi makofi yao jamani? Tukiwa tunasherehekea hii siku ya Habitat, Bwana Governor, tunakushukuru ya kwamba siku hii ya leo unaenda kupeana hati miliki kwa wana Mikindani kwa mara ya kwanza. Hizo administration zote hazikuweza, lakini wewe umeweza. Tunakuonyeshea shukurani kwa niaba ya wote wale ambao wanaenda kupokea hati miliki siku hii ya leo. Kwa haraka, Bwana Governor na the national government ambapo iko represented hapa, kuna kilio kikubwa sana. Watu wa Ganahola wamekaa hapo vizazi na vizazi. Siku hii ya leo wamenituma kwako Bwana Governor na national government ya kwamba kwa haraka muweke mipangilio tukapata kuzungumza na kanisa la Methodist ili muweze kuwashughulikia hao, ili shamba likapata kurejeshwa kwa wananchi na wakapata kugawanyiwa mashamba hayo. Na mbunge atakubaliana na mimi, mbunge atakubaliana na mimi ya kwamba wale polisi wote wamewekwa mahali pamoja, wamewekwa pamoja na county administration ofisi zao mahali padogo sana, lakini hiyo shamba ikiregea vizuri, hao mapolisi ninaamini ya kwamba baadhi yanaweza kuwajengea ofisi zao kule Ganahola, si sawa? Kwa hivyo ninakuomba kwa unyenyekevu Bwana Gavana ya kwamba shamba la Ganahola likapate kushughulikiwa. Mwisho, tunashukuru Mungu ya kwamba siku ya leo mvua haijanyesha, maana mvua ingenyesha hapa hapange kalika. Mvua ikinyesha hapa inakuwa ni swimming pool. Kwa hivyo tunaomba, na ninapata kukushukuru sana Bwana Gavana, uko na waziri mchapa kazi.
Manyala hakuna anayefananishwa na yeye, si ndio? Na ametenda kazi pamoja na sisi. Hata sasa hivi vile tunavyoendelea kuongea, tayari hapa mbele tunajenga hiyo, inachimbwa hiyo drainage, na pia tumeongea na kampuni ya Motrex, wamekubali ya kwamba watatujengea pia drainage kuanzia wiki hii, kuanzia hapa ikienda kule, ili maji ipite. Kwa hivyo Motrex wakijenga, hatutaki kuona kanjo yoyote anayokuja kuwasimamisha, maana wanaodhurika ni nani? Ni wananchi. Safi. Na pia mimi ndio chairman wa Labor na Public Service Administration. Kwa hivyo kivyovyote kivyengine, pia mimi ni boss wao kimpango, si sawa sawa? Kwa hivyo sisi tunawakaribisha na tunasema ni asante sana. Wiki ijayo kwa ruhusa ya Bwana Spika nitaleta motion pale assembly. Hiyo motion nitaileta ya kwamba hizi drainage system zikishasafishwa, kila jengo na kila biashara ambapo iko karibu na hiyo drainage system itakuwa majukumu yao kuhakikisha usafi, wasiruhusu watu watupe takataka na wakapata kuziba hizo drainage system, maana kukiwa na flooding sisi viongozi ndio tunalaumiwa. Kwa hivyo nitaleta hiyo motion, na pia hapa Mikindani kuna majumba nyingi sana ambayo varanda zao zimejengewa juu ya drainage system. Katika hiyo motion tutataka kwamba hizo varanda zikapata kuondolewa Mikindani na sehemu zote za Mombasa zikapata kurudi vile ilivyokuwa. Sema sawa sawa? Asanteni sana. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha chair lady wangu wa nguvu, wakili mwenye akili, yeye ndiye chair lady wa Lands. Tupige makofi anapokuja.
And well done. Haya, bismillahirrahmanirrahim. Mikindani hoye! Mbona mmepoa hivyo? Mikindani hoye! Sawa sawa. Mheshimiwa Gavana Abdulswamad, mbunge, kijana mwepesi Fulangenge, ambassador wetu Madam Jean Kimani wa UN Habitat, boss wangu Mr. Speaker Harub, wabunge wa kaunti ya Mombasa, ma MCAs wenzangu, mawaziri na ma chief officers, mabibi na mabwana, hamjambo? Mabibi na mabwana, hamjambo? Aya, kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Wakili Amria Boy Juma Boy, na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ardhi na makazi Mombasa County. Na leo nina furaha kubwa manake hii process imekamilika, tulikuwa tunaingoja kwa hamu na gamu. Napenda sana kupongeza Wizara ya Ardhi pamoja na waziri kama hayuko hapa, na pongezi nyingi pia zinaenda kwa Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Kusema kweli, mi nataka kuchukua msemo wa Rais wa Tanzania aliyetuacha Mzee Kabarak Nyerere, Julius Kabarak Nyerere. Katika mazungumzo yake ama speech yake kwa wanachama wa CCM, aliwaambia wanachama wa CCM kwamba Tanzania ni tajiri lakini watu wa Tanzania ni maskini. Na hivyo hivyo, Bwana Gavana, napenda kusema Mombasa ni tajiri lakini watu wa Mombasa bado ni maskini. Na mi napenda sana kukushukuru Bwana Gavana, manake lengo la ugatuzi ni kwamba rasilimali zifikie mwananchi wa chini, na hilo ndo unalolifanya.
Mimi napenda kushukuru sana sana uongozi wako na pia wa Mheshimiwa Badi kwamba munahakikisha kwamba miaka 13 ya ugatuzi kwamba sasa wananchi wa chini wanaweza kufurahia matunda ya ugatuzi. Na mimi nikikuwa niliambiwa kuna rasilimali mbili peke yake, elimu na mambo ya ardhi. Kwa hiyo hayo ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi napongeza sana Bwana Gavana kwa kuhakikisha tumepata cheti za ardhi hapa Mikindani, na isitoshe pia Mikindani, manake bado ni mapema, ahakikishe Mombasa nzima watu ambao wako tenancy at will ama kwenye nyumba za vilemba wamepata cheti zao. Ni sawa ama si sawa? Shukran. Na pia Bwana Julius Nyerere hakukomea hapo, alisema akakiri kwamba okay. Namalizia, wajua kama mwenyekiti lazima nisisitize kwamba nikimalizia nasema Bwana Julius Nyerere alisema, mabibi na mabwana, tukikiri kitu tusikiri kwa mdomo tu, tukiri kwa moyo kwamba kitu hiki twakipenda. Kwa hiyo mabibi na mabwana wa Jomvu, mukikiri kwamba munampenda Mheshimiwa Abdulswamad na viongozi wote, musikiri kwa mdomo peke yake, mukiri mpaka kwa vitendo. Hata mkaamshwa saa 6 za usiku, mutakiri kwamba sisi tuna support serikali ya Abdulswamad na tuna support pia kupeana kwa title, na pia tuna support kwamba poti yetu isiende. Hata ukaamshwa saa 6 za usiku useme hilo hilo. Otherwise vile nimeambiwa hamna time. Napenda sana kuwashukuru wana Mikindani kwa kujitokeza, na pia nikiangalia hizi titles ni 1000 na hawa watu hatujafika 1000. Kwa hiyo nawahusia wale ambao bado hawajamaliza hiyo process wafikie wapate pia title zao. Otherwise asanteni sana na nipigieni makofi tafadhali.
Asante sana, asante sana Chair wa Komiti ya Ardhi. Asante sana kwa speech yake, Your Excellency. Now ningependa wale ambao watakuja kuzungumza waweze kidogo kuchukua time short and sweet ili kwamba tuweze kusonga moja kwa moja. Ningependa sasa hizi kumuita mwakilishi wa rais wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry ambaye anafahamika kama Dr. Ruto. Mwakilishi wake ni Shakir Swale Mohamed. Karibu sana uweze kutoa speech kwa niaba ya President wa KNCCI. Asante.
Your Excellency, the Governor of Mombasa County, Abdulswamad Shariff Nassir, Member of Parliament, Sheikh Badi Twalib, MCAs present, Speaker of the County Assembly, Chief Officers, CEC, the Ambassador from the UN Habitat. Good afternoon, everyone. Assalamu alaikum. Mi kwa majina naitwa Shakir Swale Mohammed. Mi ni one of the national directors representing the Coast Region at the national office. I'm here to represent our chamber president, Dr. Eric Ruto. In the interest of time, the speech that is given me, I will give it to His Excellency, but it talks more about how our members can benefit in terms of affordable housing and the UN Habitat. So kwa sababu ya muda hatutachukua time na naona kazi ni nyingi leo, ningependa kukomea hapo. Niwashukuru nyote, mchukue salamu kutoka kwa president wetu, anasalimia. There are so many programs coming, anaambia nyote mkuwe members of the Chamber of Commerce so that we can all benefit from these programs. Asanteni sana.
Thank you very much. Makofi kwake tafadhali. Asante sana. Thank you very much. Representative kutoka Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Na kwa sasa ningependa kumuita Bwana DCC wa eneo la Jomvu ambaye anawakilisha County Commissioner Bwana Gitonga Muyandi, naye pia aweze kuja kutoa very short remarks ili kwamba tuweze kuendelea na program. Karibu sana Bwana DCC.
Asante sana. Your Excellency, the Governor of Mombasa, Abdulswamad Shariff Nassir, mbunge wa Jomvu, Mheshimiwa Badi Twalib, kijana mwepesi, The UN Regional Director of Africa, UN Habitat, Mr. Osman, the representative of the Cabinet Secretary for Lands, Mr. Hiram Kahiro, Ambassador Jean Kimani, Kenya's permanent representative to UN Habitat, mawaziri wa county government ambao wamefika hapa, MCAs, nimeona MCA wa Mikindani, MCA wa Jomvu Kuu na viongozi wengine ambao wamefika, na wakazi wote wa Jomvu, hamjambo. Niko hapa kwa niaba ya Abdirizak Jaldesa ambaye ni County Commissioner wa Mombasa, ambaye angeweza kufika kutokana na shughuli muhimu huko Nairobi. Na kabla niseme neno moja ama mawili, ningependa niwaombe wale wakuu wa idara za serikali kutoka kaunti na wale maofisa wote wa serikali kuu ambao wamehudhuria hafla ya leo, tafadhali msimame mahali mlipo ili muweze kutambuliwa. National Government officers, tafadhali. Okay, asanteni sana. Ngao mahali walipo, ACCs, chiefs, assistant chiefs ambao wamefika hapa na wazee wetu wa mitaa mahali walipo, tafadhali simameni mtambulike. Okay, asanteni sana. Thank you very much. Ningependa kuanza kushukuru kufuatia kitendo chenu, mmeweka ramani ya Mombasa na hasa ya Jomvu kwa kiwango cha kitaifa na pia ulimwenguni. Asanteni sana. Ningependa kwanza nitoe ombi langu kwa wakazi wote wa sehemu hii kwamba tumeonywa na watu watabiri wa hali ya anga kwamba kuna uwezekano wa kuwa na El Nino katika sehemu hii na Kenya kwa jumla. Ninawaomba, kwa sababu sehemu hii inakumbwa na changamoto nyingi wakati wa mvua. Katika msimu wa mvua uliopita tulishuhudia manyumba kuporomoka, tulishuhudia njia kuzibwa kwa sababu ya kuwa na maji mengi, na tunaomba mashirika yote ya kiserikali na watu binafsi, sote tushikane nguvu. Tayari nimeona kazi inaendelea ya kuweza kufungua mitaro ya maji ya kupitia ya taka taka. Nashukuru serikali ya kaunti, tunashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tumeweka zile mitigation measures za kupambana na hali ya mafuriko ukiwa El Nino itatokea. Pili, niseme kwamba maeneo mengi katika sehemu hii ni vitongoji duni. Sawa, kwa hivyo nasema tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kuondoa hizo changamoto. Mwisho, ningependa kuhakikishia wakazi wa Mombasa kwamba na wageni ambao wamekuja kwamba kuna usalama wa kutosha. Tukimaliza sherehe hii, Mnaweza kutembea katika sehemu mbalimbali muweze kufurahia. Kuna sehemu za historical sites. Kwa hivyo Mombasa ni mahali salama. Ningependa nikomee hapo. Asante sana.
Asante sana, asante sana Bwana DCC wa eneo la Jomvu, Bwana Gitonga Mwiyaji, asante.
Asante sana. Najikaribisha mwenyewe sasa, nipigeni makofi kwa kujikaribisha. Haya, namshukuru Mheshimiwa Gavana, nashukuru maofisa wa wizara, nashukuru vile vile watu kutoka UN Habitat, nashukuru ma MCAs walioko hapa, nashukuru viongozi wote na nashukuru watu wote wa Jomvu. Leo hii ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku ya makao ulimwenguni, na leo nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa sababu leo ataweza kutoa hatimiliki zaidi ya 1000 kwa wakaazi wa eneo la Jomvu na Miritini. Leo mimi nataka niseme hatutakomea hapo. Mheshimiwa Gavana na watu wa serikali kuu hapa wajue kama Jomvu maeneo mengi hawana hatimiliki za ardhi. Na leo hii nataka niseme kuna tabia ya watu wanaishi kwenye makao yao zaidi ya miaka 20 na zaidi, anakuja mtu na fake title deed ati ni yake afurushe watu. Siku hii ya leo tunasema mambo haya lazima yakome na watu wote wapewe hati miliki za ardhi ndani ya Jomvu, wao wanaweza kujimiliki. Leo Mheshimiwa Gavana, nataka niseme maeneo ni mengi, kuanzia Kibarani, Ganahola, Owino Uhuru, hapa penyewe tulipo Cambodia, watu ni maskota, wako katika athari ya kuondolewa. Siku nyingine tukija na wao wajihisi kwa si maskota, ni wenye kumiliki ardhi, watu wa maeneo yote ya hapa Jomvu. Jomvu shida ni hiyo, Miritini shida ni hiyo, Mikindani shida ni hiyo. Mheshimiwa Gavana, tufanye bidii tuwapatie makao watu wetu. Jambo jingine Mheshimiwa Gavana ambalo nasema kuna makorongo makubwa ambayo leo Bangala nimetaja, msijali hiyo. Zote Bangladesh, Owino Uhuru, kila mahali nikisema Mikindani, Mikindani yote, Jomvu Kuu ni Jomvu Kuu yote, Miritini ni Miritini yote. Kwa hivyo area zote ziko area 32 zaidi, zote tushamwelezea gavana na tutafanya bidii. Leo kuna makorongo ambayo yana shida, yanatishia kuchukua makazi ya watu, moja likiwa ni la hapa kwa Shehe, jengine likiwa ni la pale Fungashati, jengine likiwa ni lile la kule Jitoni. Mheshimiwa Gavana, tufanye bidii tuangalie tutaweza kuwasaidia vipi watu wetu. Leo Mheshimiwa Gavana, tunatoa title deed kwa watu wa Miritini na Mikindani, lakini naomba nikiwa mjumbe wa hapa, shule zangu zote hazina title deed. Tukitoka hapa, mashule yetu yote ni muhimu yapewe hatimiliki za ardhi ili na wao waweze kuwa wako sawa. Mimi leo sitaki kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu ya wakati. Nataka niseme ni furaha yangu kwa Mheshimiwa Gavana kuona leo amekuja tusaidia katika donda sugu. Na Mheshimiwa Gavana, maisha yote yatakayokuja utakumbukwa kulingana na jambo hili ambalo umeweza kufanya. Mpigieni makofi Mheshimiwa Gavana wetu. Leo nasema Mheshimiwa Gavana ana title deed 1400 na lakini projection yetu ndani ya huu mwaka na mwaka ujao kufika katikati ni Mheshimiwa Gavana awe ametoa ndani ya Jomvu takribani title deed 3,500. Mpigieni makofi 3500. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, mimi nakupongeza, kazi hii hukuifanya bure. Na hawa watu wa Jomvu tulipozunguka jasho letu halikuanguka bure. Tulikupigia kura tukiamini wewe ni mtendakazi. Leo matunda yako yaonekana, Mheshimiwa Gavana, twakupongeza, tumpigie makofi Mheshimiwa Gavana kwa ile kazi ambayo anafanya. Ati wasikia watu wasema twamtega gavana. Ati wasikia watu wasema safari hii atakiona 2027. Mimi naambia katika uwanja wa mpira kama huu ambao tuko nao Cambodia, zinazohesabiwa si changa, yanayohesabiwa ni mabao, na gavana ndio atakayefunga bao la Mombasa kuwa gavana 2027. Sisi tuko naye kwa ajili twajua utendakazi wake. Tulipomsupport Abdulswamad hatukuwa na wazimu. Haya ndio ambayo leo ni faida yake ambayo hayakufanyika miaka nenda miaka rudi, wakati wa mheshimiwa mwanamwema mtendakazi mwenye huruma wa kujali watu wake. Title deed anazitoa leo Jomvu, mpigieni makofi asikie kweli amefika Jomvu. Na gavana hatukuachi. Mimi nakwambia tutakwenda na wewe bampa tu bampa. Ikiwa ni shimo utaingia pamoja, ikiwa ni raha utaingia pamoja, mpaka tuwakomboe watu wetu wa Jomvu kutoka kwa minyororo ya dhiki ambayo ziko. Kwa hivyo nataka niseme neno la mwisho, shida ya maji kwa watu wetu pia iko. Hatuwezi kuwapa makao watu na watu hawawezi kunywa nyumba wala simiti, watu watakunywa maji. Kwa hivyo wizara ya maji katika county government na national government ni muhimu shida ya maji imalizike ndani ya Jomvu, hawa watu wapate maji ya kuweza kujitumisha katika maisha yao. Kwa hivyo kwa haya nataka nikukaribishe Mheshimiwa Gavana, sijakula sana, nakula dakika 8. Kwa hivyo nataka nikukaribishe Mheshimiwa Gavana ili uje uongee na watu wako wanaokupenda, watu wa Jomvu, mpigieni. Ha? Ambassador. Ha? Ha? Bwana Rocha. Rocha sio? Oh, haya. Haya. Anaambia gavana, maneno yangu Fulangenge ya tamu niendelee, lakini siwezi kuendelea. Mnipigieni makofi Fulangenge kwa haya maneno mazuri. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Ningependa kumwita Omar Sila, mwakilishi wa mkurugenzi wa UN Habitat. Oh, okay. Sorry kidogo, kutakuwa na changes katika protocol. So mwakilishi wa Bwana PS ataweza kuendelea kutoka hapo. Asante.
Pole sana. Kwa hisani ya gavana wetu amekubali kwamba atupatie dakika 5 ili tuongee kwa niaba ya State Department ya Housing, halafu baadaye tumpatie balozi. Basi Your Excellency the Governor, Mombasa County, Shariff Nassir, our Director Regional Office for Africa UN Habitat, our Permanent Representative Kenya Permanent Mission to UN Habitat, Jean Kimani, a representative of the County Commissioner, the Speaker of our County Assembly, and the Honorable MCAs present. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Hiram Kahiro from the State Department of Housing and Urban Development. Na kama unavyojua Mheshimiwa Governor, our main core business, we do affordable housing, we do markets, we are doing the economic stimulus projects, soko za municipali na county government na county markets, na pia mnajua kwamba tunapatia county pesa za Kenya Urban Support Program. And Your Excellency, unfortunately Mr. Doya is not here, your deputy. I once worked as a county secretary in the last regime in a certain county, na tulikuwa tunashindana na yeye kuhusu Kenya Devolution Support Program, na the county I was representing, Nyandarua, ikawa nambari moja, na I think Mombasa was somewhere. So please pass my regards to him. He is my good friend. Thank you. I'll be very brief to read the statement by the PS for the State Department for Housing and Urban Development during the National Observance of World Habitat Day held today at Cambodia Grounds, Mikindani, Mombasa County. It gives me great pleasure To join in this year's National Observance of World Habitat Day, which is a global day established by the UN General Assembly since 1986. And this is a day that governments and various partners involved in the Habitat Agenda have a chance to exchange and contemplate their experiences, achievements, and obstacles faced while striving to offer housing and essential services in a sustainable fashion. May I take this early opportunity to thank the county government of Mombasa for agreeing to host this year's National Observance of World Habitat Day. Indeed, Mombasa is a pace setter in addressing climate action, which is a key component in addressing urban resilience in the cities for sustainable human settlement and urban development. Your Excellency, the theme of this year's celebration is Resilient Urban Economies, Cities Driving Growth and Recovery, and is highly pertinent and timely. Kenya, like numerous other nations, is undergoing rapid urbanization with over half of the world's estimated 7 billion inhabitants residing in urban areas. In fact, by 2030, it is estimated that 60% of the global population will be living in cities. This swift urbanization positions cities as primary contributors to greenhouse gas emissions resulting from activities such as transportation, industrialization, and unsustainable production and consumption patterns. These emissions significantly contribute to climate change in negative manner. Currently, cities play a crucial role in safeguarding development gains in the face of escalating climate and disaster risk. Without substantial investment in enhancing urban resilience, natural disasters could cost cities worldwide approximately $314 billion annually. Your Excellency, at a local level, our cities, municipalities, and towns play pivotal roles as drivers of growth and recovery on the path to a sustainable future. By integrating climate change mitigation and adaptation strategies into urban planning and development, cities can promote resilient urban economies, and this includes supporting sustainable industries, fostering the creation of green jobs, and investing in renewable energy infrastructure. Mombasa, by its geographical location and strategic position as a port of entry into Kenya, renders its prime in actioning these mitigating action points. Your Excellency, the government, in collaboration with other stakeholders, has put in place major policy, legislative, and programmatic measures to accelerate urban action for resilient urban economy. Some of these measures include the formulation of the National Urban Development Policy of 2015, the session of paper number 3 of 2016 on the National Housing Policy, session paper number 2 of 2016 on the National Slum Upgrading and Prevention Policy, and the Urban Cities Act 2011, amended in 2019, amongst others. All these are geared towards guiding urbanization by providing a framework for sustainable urban development. They are also intended to strengthen urban governance and management, development planning, urban investment, and the delivery of social and physical infrastructure throughout the country. The government has also launched the Building Climate Resilience for the Urban Poor initiative on the 6th of September this year. The initiative is aimed at raising climate action ambition with regard to urban dimensions and building the resilience of the urban poor. Further, the government is implementing the Kenya Informal Settlement Improvement Project, KISIP, aimed at the delivery of improved infrastructure, access to tenure security, and related physical and spatial planning within informal settlements across the country. Further, the government has been undertaking disbursement of grants to counties for urban infrastructure development and institute strengthening for improved service development delivery under the Kenya Urban Support Program. In addition, the revision of the building code, which promotes the use of innovative designs and new construction technologies, optimization of resources and adherence to building and planning standards will contribute to the realization of resilience and sustainable construction in the industry. Your Excellency, one of the government's priorities is to bridge the gap in the housing deficit by delivering 200,000 housing units annually, specifically targeted to the lower income housing segment in a financing and delivery framework that attracts private sector funding. Because of its ripple effect, the development of the housing units will provide employment to many people who are at the bottom of the pyramid, including the Juakali artisans. This will also enable them to pay for affordable houses and improve their Living conditions. In this regard, we have unveiled several affordable housing projects in different parts of the country, such as Ruiru, which has 1,050 units, Shauri Moyo A, 3,248 units, Shauri Moyo B, 4,556, Mukuru Met Site, 13,076 units, Mavoko, 5,360 units, Kibera Soweto B, 4,054 units, and Homa Bay Phase 1, 2,000 units, among many others. Further, the national government is also working closely with county governments to catalyze the housing projects. All these are geared towards improving sustainable living conditions for the citizens. I'm also aware that other sectors such as road and transport, energy and petroleum, and water and irrigation have put in place strategic strategies aimed at promoting urban resilience. I urge all of us to work together to promote urban resilience focused on sustainable and inclusive urban economy. In conclusion, Your Excellency, I want to extend my sincere congratulations to Mombasa County for the development of the Climate Change Action Plan. The action plan is necessary for the successful creation of climate resilient urban economy and prosperous cities. Thank you, Your Excellency, and now allow me to welcome Ambassador Jean Kimani, our permanent representative, the Kenya Permanent Mission to UN Habitat. Karibu sana Balozi.
Thank you very much. Wananchi hamjambo? Mabibi na mabwana hamjambo? Yes, you've been very quiet out there. Nitaongea kwa Kizungu. Nipatie dakika kidogo niongee kwa Kizungu, alafu pengine nitaongea na Kiswahili. Your Excellency, the Governor, Abdulswamad Sharif Nassir, Honorable MP for Jomvu, Honorable Badi Twabi, the Twalib, asante, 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 nashukuru. Asante, nashukuru. The Acting County Commissioner, the representative of the Principal Secretary and the CS, Mr. Kahiro, all protocols observed. What a pleasure. Asanteni, asanteni kwa kutukaribisha hapa Mombasa. Governor, we have had, thank you very much for just welcoming us to Mombasa. I'll try to be very brief. I know a lot has been said. Today we are celebrating Makao. Makao tunasema ni Habitat Day. And it's indeed a pleasure to celebrate this important day here in Mombasa. This year's World Habitat Day is centered on the theme, Resilient Urban Economies as the Drivers of Growth and Recovery. It is a time in which it gives us an opportunity.